Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave. Senior Dave aambiliki azemezeki. Senior Dave ni kiburi tu na ni kiburi yenye haina mwisho. Haina yani kwenye inaelekea guys. Senior Dave, hii mlango, kitu ya kwanza umeona huyo mtu akichungulia. Umemwona vizuri, huyo ni mtu anachungulia. Na badala muharakishe, mfunge mlango kama mjafunga, mumemngoja tu. Mumemngoja na amefika. And if guys, kama mmeweza kuangalia, yule jamaa hakuwa amekuja na vita. Yule jamaa alikuwa amekuja kuwahonya. Alikuwa amekuja tu kuwahonya na atoke. Hiyo ndio ile kitu yenye ilikuwa imemleta hapo. Na hata hakuwa na haja na Baba Kafue. Baba Kafue ndiye amemchokoza. Na Baba Kafue kuchokoza huyu mwanaume, naye Baba Kafue ameelekezwa na Senior Dave. Guys, kama mmeangalia vizuri sana, Senior Dave alikuwa anaongelesha Baba Kafue na macho, akimwelekeza vyenye atafanya. Na Baba Kafue kufanya vyenye amefanya, alikuwa anafanya akidhani Senior Dave watasaidiana. Lakini Senior Dave ni kiwete yenye hainanga nguvu. Senior Dave isipokuwa kurukaruka na kucheka hata wakati wa mazishi. Ajuangi data kuna kitu ingine anafaa kufanya kusaidia mtu apart from kurudi kwa simu. Anaanzanga kushika simu yenye sijuangi kwa nini huwa una concentrate sana na simu hata wakati wa shida. Sababu huyo jamaa hata kama hakuwa amekuja na vita, venye umeona Baba Kafue amemshika huyo jamaa, hata afadhali mngemgonga kichwa. Ama venye Baba Kafue alikuwa anamuelekeza kumtoa nje, mngemsukuma atoke nje na mfunge mlango, sababu ulikuwa unaonekana hamtawezana na huyo jamaa. Lakini kama Baba Kafue angepata mtu wa kumsaidia huyo jamaa, mngemshika vizuri sana. Lakini hebu angalia chenye umesababisha. Baba Kafue amedungwa na kisu, lakini wewe badala ya kwanza uharakishe umsaidie, umerudi kwa simu. Umerudi kwa simu kufanya nini? Ni nani umepigia? Na badala tena hata uharakishe kama ni kupiga upigie mwenye unapigia kuje kusaidia. Wewe kwanza ni kusimama pale kutuambianga Baba Kafue amedungwa, Baba Kafue amedungwa. Senior Dave, let me tell you. Hawa watu hata kama wanakuogopa watajua la kukufanya. Hii kundi ni kubwa hii. Nyinyi mnaangalia tu mnaona Chorea. Na Chorea hata hakuna kitu anafanyanga. Chorea ni mkubwa wa kundi. Chorea ni mtu wako na umati wa watu Gen Z. Na wale watu anawacontrol na madawa. Kazi ya Chorea ni kuambia tokeni mwende mahali fulani. Hiyo ndio kazi yake. So Chorea hata sio hata Chorea hata hakuna kitu anafanya senior, na utawahi muona hapo. Ni kutumana, atakuwa anatumana. Chorea ni remote ya kuelekeza hawa, endeni kule, endeni kule, fanyeni hivi. But you are there ukifikiria ni mchezo iko hapo. Hapo hakuna mchezo. Na Senior Dave nikwambie, mtu akiuliwa kwa hiyo ofisi, sababu saa hii ile vita yenye inakuja haikuji vita rahisi. Haikuji vita rahisi. Inakuja vita kali yenye hata haitahitaji officers wawili. Na ukicheza hadi hawa maofisa watachoka na wewe. Look at Freddy. Freddy alikuchoka. Sababu Freddy alikuja kurealize kile kitu umekanywa leo utakirudia the next moment. That why Freddy alijitoa. Na niko sure hata hawa watajitoa. Hata hawa watajitoa sababu hausikiangi. Hiyo mlango watu wameishi kukwambia hiyo mlango ifungwe, hiyo mlango ifungwe, uweke kamera. Njagi mwenyewe akakwambia mambo ya kamera. Just the other day Njagi nimesikia amekuuliza mambo na hiyo kamera, ukamjibu sijui nini nini. Senior Dave, this is not a joke. Na Senior Dave, mtu akiuliwa kwa hiyo ofisi yako, hiyo ofisi itafungwa na pia wewe utafungwa.
So acha kuchukulia life ya watu, maisha ya watu ni kama maisha ya kuku. In fact, hii ni kitu imeumiza. It has never happened. But sasa ni kukuonyesha that hawa watu hakuna kitu hawawezi fanya. Usifikirie hizo silaha zenye wanaenda wanabeba ni toys. Usifikirie ni za kuwashtua. Hii ni kitu yenye wanakuanga wamebeba wakisema kukiharibika tunamaliza. Yes, huyu mtu alifungwa na ametoka, kukuonyesha that kufungwa si mwisho wao. Kukuonyesha that kusema wamefungwa umewaingiza pale ndani si kusema wataishi pale, na watafunguliwa wanakuja hapo. Ni wangapi wamefungiwa pale? Ni wengi. Hebu jiulize, sababu huyu ni mmoja amekuja na amefanyiwa hivyo. Wale wakitoka watapanga nini? Wakuje wafanye nini? Wewe wanaweza wakakuogopa sana, sababu wanajua wewe unajulikana na the whole world. So wanaweza ogopa that huyu tukimaliza sasa ndio tutafuatwa sana. Lakini at least angalia uone umuhimu wa binadamu. Baba Kafue amebeba msalaba wenye haikuwa wake, na ni wewe umemwelekeza tu. Wewe tu ndio umemwelekeza na macho hapo, ukicheka tu, ukismile tu. Yes, alikuwa na nguvu juu amepambana na huyo huyo kijana, but alikuwa anapambana na yeye peke yake, alikuwa awezane na yeye peke yake na hana silaha yoyote. At least alikuwa anang'ang'ania ashike ile bunduki. Wewe si hata ungeenda pale mng'ang'ane nini yule. Kwa nini Baba Kafue adungwe? Kwa nini Baba Kafue apitie uchungu wenye sio yake? Amekuja yani kutafuta msaada, saa hii amerudi nyumbani na kilema. It is so painful. It is so painful, Senior Dave. Na Senior Dave, kama pesa yako hainanga uchungu ya kila mtu akikuja hapo anafanyiwa kitu, unaenda unalipa bill. It is so painful, guys. In fact, mimi nimelaumu Senior Dave dakika ya mwisho, sababu yeye ndiye ameelekeza huyu Baba Kafue, na Baba Kafue ameshika, amemuelekeza. Baba Kafue kushika alikuwa anajua sisi ni wanaume, so hapa tutapambana, lakini ajui ni kiwete yako nayo. Baba Kafue kuwa anajua hii ni kiwete, akishashika yule Senior Dave ni kusimama hata yeye watch. Guys, it is so painful, but we hope Baba Kafue atarecover. But Senior Dave, jiulize what next. Sababu guys, mimi venye naona hawa watu wanakuja, hawa watu hawana uzuri, hawa watu hawana usalama hata kidogo. Hawa watu wanataka kukomesha Senior Dave kabisa, kuwafuatilia. Na sasa hii wamewaka moto hivyo sababu wanajua wako na chambe, wako na elvo. Oops, umesikia wakisema next watakuletea wao hapo. Jiulize watakuwa wamedirectiwa na hiyo uchawi wa kufanya nini, na ujue watakuwa wamedungwa madawa za kuwatia nguvu. So Senior Dave, kuwa makini na uache mchezo. This is not a loving matter. This is not a loving matter. This is a serious case. Ni ya nini? Ni ya nini? Ni ya nini show unafungua usiku bila security? Bora tu uonwe na watu uko hapo. You love it rough. Yes, Senior Dave. Ngoja tu tulie hapo na utakiona. Bye guys, I love you so much, nawapenda sana tena zaidi, but ili limetuumiza. Mwenye hajaumia na hili sijui anangoja lipi tena. Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video.